Kwake mwenye kwafaa sana anapojituma kwa bidii. Sasa bidii yako iko wapi kwenye maombi? Mniangalie. Haleluya.
Amen.
Bidii yako iko wapi kwenye maombi? Sikiliza haya maneno, haya yatakusaidia haya leo. Haya ndio yatafanya maisha yako yasimame au yalale. Maana maneno tumekufundisha ni mengi sana, lakini yanakosa nguvu ya maombi. Yanakosa jiko la kuyapika hayo maneno. Tumekuambia habari ya msalaba, unajua. Tumekuambia habari ya kujikana, unajua. Lakini unapokosa maombi, hayo mambo yanakuwa magumu katika maisha yako. Lakini moyo wa maombi ukija, kwa hiyo kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii, akiomba kwa kujituma, akiomba kwa kukazana, akiomba kwa kutokuchoka, akiomba kwa kuendelea. Bidii haina kikomo. Inapofikia kikomo inazalisha mwanzo. Unapofika kikomo inazalisha mwanzo. Akiomba kwa bidii.
Bidii.
Endelea.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
Isinyeshe. Na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Na mvua haikunyesha juu ya nchi. Ni mwanaume peke yake ambaye alisema kwa sababu watu wamemkataa Mungu, kwa sababu watu wamemwasi Mungu, njia za Mungu hawazitaki, nataka niwakomeshe kwa njaa.
Amen.
Kwa hiyo Eliya akaingia kwenye maombi kwa bidii, mtu wa Mungu. La, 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 la.
Amen, amen.
Kwa nini asiwe wewe? Akaingia kwa bidii. Mungu, nataka sasa mvua isinyeshe, maana isiponyesha hakuna chakula kitafanyaje, kitaota. Watu hawa waliokuwa wanakuasi, unajua, ngoja niwaambie, hata uzinzi mnaofanya mmeshiba. Haleluya. Hata uzinzi mnafanya mmefanyaje? Mmeshiba. Umepiga njaa usiku mbili, hata michembe huipati. Ukiona kadada kanajipitisha na nani shindwe. Haleluya.
Amen.
Hata pombe watu wanakunywa wameshiba. Pigwa njaa siku tatu wakupe pombe ya bure kama utainywa. Si ndio atakumaliza? Takwisha. Kuna dhambi nyingi tunazifanya baada ya kufanyaje? Ya kushiba. Kwa hiyo Eliya akawaza, nipige eneo gani hapa? Ngoja nipige kwenye njaa hawa wakikosa muro, adabu itarudi. Heshima kwa Mungu itarudi. Kwa hiyo Eliya akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Na kwa kweli mvua haikunyesha muda wa miaka 3 na miezi mingapi? 6. Haikunyesha. Ni mwanaume huyu alisema na kwa kweli haikunyesha. Nataka nikwambie watu walikuwa wanatembea. Ukiona anaenda hivi unafikiri anarudi, kumbe ndio anaenda yuko hivi. Unafikiri ni mizuka, watu walikonda. Watu walikwisha. Mashavu ya wadada yalihorojoka. Unafikiri ni katuni. Dada! Yaani unafikiri ni katuni wapendwa. Sicheze kiburi cha tumbo wewe, tuliingia hapo kwa sababu umeshiba. Umepiga michembe hapo, unatupa kiburi hapo. Acha michembe ikose. Na ninyi wamama, ngoja niwape siri. Wamama zangu nawapenda, ngoja niwaambie siri. Si maisha sasa hivi mnasema yamekaza, si ndio? Unaleta mboga wetu na kariza wasema madagaa haya nani? Ngoja niwape siri. Kama una siku ambayo unajua hii mboga sio nzuri, siku hiyo chelewa kupika. Nasikia? Chelewa kufanyaje? Acha ziwapige. Acha njaa ziwapige. Mpaka saa 9:30 hapo ndipo nawasha jiko. Alafu leta yale mamboga mabaya mabaya. Nataka nikwambie yataliwa. Sasa si nimewapa akili. Haleluya.
Amen.
Yaani yale mamboga mabaya, yaani yataliwa yote piu. Yatakwisha. Alafu akisha shiba alafu ndio hivi haya mamboga yalikuwa mamboga ile wameshiba. Ndio akili zinaorejea sasa. Haleluya.
Amen.
Kuna dhambi mtu unaenda kusengenya umeshiba. Wewe usumbuke na shida za mtu amekula michembe anaenda kusema, anaenda kuongea habari za duki, kwa sababu hiyo midomo nataka nikwambie, ukilala njaa siku mbili mdomo kuongea ni shida. Kwa hiyo hicho ni kiguri cha michembe, usihangaike naye. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Elia akaomba kwa bidii miaka
3 na miezi 6.
3 miezi 6, mvua haikunyesha, chakula kikakosa, watu wakanyoka. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kwa kupitia maombi unaweza nakumbuka wakati tunakuwa warokole mwanzoni, bado tuna moto, tumehamisha waganga wa kienyeji wengi. Eti tunapanga hapo hivi, eti hapo jirani kuna mganga wa kienyeji, nani aseme? Tunaingia kanisani kusema Baba, kwa jina la Yesu tunaharibu ule uganga. Haiwezekani sisi tuko hapa na mganga yuko hapa anachawia watu, sisi tunaombea watu wapone, huyu anazidi kuchawia watu hapa. Kwa jina la Yesu tunaharibu matunguli yake, kwa jina la Yesu madawa yake tunayategua, kwa jina la Yesu tunaharibu uganga wake, kwa jina hii. Kesho yake anapiga mganga tunguru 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 tunguru, yani vinashindikana. Anaenda kwa wakubwa wake, anamwambia kuna mchawi yuko pale. Kumbe mchawi wenyewe ni Nyakarungu. Haleluya.
Amen.
Anamchawia kwenye nini? Kwenye maombi. Inabidi ahame. Haleluya. Inabidi ahame. Wewe unahangaika na watu, unahangaika na mtu. Wewe lishughulishe kwenye maombi uone atanyoka kwenye mstari. Haleluya.
Amen.
Amen.
Atanyoka. Unakaa una shida, una shida na nini? Wakati umepewa, sema nimewapa mamlaka. I say, ya. Nimewapa mamlaka. Lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na lolote mtakalolifungua. Sasa jamani, mnaniangalia kwa huruma, mna shida hizo zote za nini?
Amen.
Wakati umepewa funguo, lolote mtakalolifungua. Unataka ufungue nini kwenye maisha yako? Unataka ni nini kifunguliwe? Halafu bahati mbaya wewe ni mvivu wa maombi, itafunguliwaje? Elia alikuwa mwanadamu, tena Biblia inasema mwanadamu mwenye tabia moja kama mimi Msukuma wa Sarunda, lakini aliomba kwa bidii, mvua haikunyesha. Paulo na Sila wakati wako gerezani wamefungwa, yale magereza yalikuwa na mageti ya kutosha, lakini wanaume wakawa wakimsifu Bwana na kuomba. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza,
Ikafunguka,
milango ya gereza,
ikafunguka,
milango ya gereza,
ikafunguka,
milango ya utasa,
ikafunguka,
milango ya uchumi,
ikafunguka,
milango ya kazi,
ikafunguka,
milango ya afya.
ikafunguka.
Haleluya! Waliomba, Mungu akajibu. Tunataka tumuinue Mungu afanye yale yasiyowezekana kwa wanadamu, alafu itakavyofanyika. Jamani, tangazo jingine, nimekumbuka tangazo. Martha, si unajua aliondoka hapa kwa shida ya mtoto wake, si mnakumbuka? Mtoto wake alikuwa amerogwa. Hiyo tunawaambia hadharani, alikuwa amefanyaje? Amerogwa. Na yule mtoto alikuwa analetewa mpaka wale mloga wako wangapi? Wanane. Watu wako wanane. Na kwenye ile familia inaonekana kila mtoto wa pale kuna mtoto wa hapo anarogwa anakuwa zezeta. Sasa mimi nikamwambia Martha, hao hapo sasa wamekanyaga pabaya, hapo hawataweza. Wewe nenda simama kwenye maombi. Sasa akaenda akaomba siku ya kwanza, hakuna kitu. Akaomba siku ya pili, hakuna kitu. Akaomba siku ya tatu, siku ya nne akanipigia, mchungaji, yani kwani nimetenda dhambi gani mpaka Mungu anisikii? Akasema hamna, sio Mungu akusikii, hivyo ni vifungo vya kichawi.
Vifungo vya kichawi ni tofauti na vifungo vya mapepo. Haleluya.
Amina.
Vifungo vya kichawi vinafunguka kidogo kidogo kila siku. Haleluya.
Amen.
Kidogo kidogo kila kweli. Sema ndio hivyo. Ni kwa nini ongeza? Kama ongeza kidogo kidogo kila siku. Sasa jana akanipigia simu, meno yote yako nje, anasema mtoto amepona. Haleluya. Alafu akanipa yule mtoto tukaongea naye, anasema yani walikuwa wamemmaliza mpaka hata kuongea alikuwa hawezi kuongea. Yaani mtoto hakuna, umekanyaga pabaya. Hapa yuko Mungu wa Israeli, hapa yuko Bwana wa Bwana, hapa yuko Yesu. Haleluya. Hapa turogeki wewe. Wewe una mikia mingapi wewe? Hapa turogeki. Ukoo wa mume wake wakaarikana, wakaja wakasema, wewe mwanamke una akili, mtoto anaugua mpaka kiasi hiki, haupeleki kwa mganga. Akasema usikubaliane, mtoto ni wangu, akifa nitazika. Haleluya. Kwa hiyo sitaki rongo rongo hapo hivi. Haya, anasema wakamzira wiki karibia tatu au kukanyaga pale. Sasa anasema juzi ndio wamekuja, wakaja kushika mtoto amefanyaje?
Amepona.
Amepona. Haleluya.
Amen.
Lakini si nakumbuka amepata hilo tatizo tukiwa na mkutano pale. Wameng'ang'ana jamani, aje. Nikamwambia wewe tulia, maliza kazi iliyokuleta. Yaani hiyo kazi ni ndogo. Mchawi ni mdudu gani? Mchawi tunamfyagia asubuhi. Haleluya. Mchawi ni mdudu gani?
Amen.
Fyagia. Kwa hiyo hapo sasa nawatangazia mtoto amefanyaje?
Amepona.
Amepona. Na alinituma akasema watangazie kanisa mtoto amepona.
Pona.
Asante Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huyo ndio Mungu wetu anatenda. Lakini kupitia nini?
Maombi.
Kupitia nini?
Maombi.
Na kama si maombi, Martha ni mtumishi wa Bwana na sisi ni watumishi wa Bwana na nyinyi mko watumishi wa Bwana, tungekaa na mtoto zezee. Yeah. Amen.
Amen.
Kuna mambo yamekaa vibaya kwenye maisha yako kwa sababu hujaomba.
Yes.
Kuna mambo yanakusumbua, unateseka kwa sababu hujaomba, mtu wa Mungu. Si kwamba umetenda dhambi, hapana, kuna dhambi uliyotenda. Na kama umetenda dhambi, tubu. Kuna mambo hayajakaa sawa kwa sababu hujaomba, mtu wa Mungu. Mimi na huyu mke wangu tumeona tuko tu vijana miaka 19, bado vijana, tumeokoka. Tukaenda kwenye nyumba, hamna mtu anaweza kuipanga. Ukipanga ukalipa miezi 6 unaondoka siku hiyo. Ukijitahidi sana siku hizi 2. Ile nyumba wanasema wanalala usiku, wanapigwa na viboko na watu hawaoni, wanapigwa makofi na watu hawaoni. Sasa sisi tukaenda, wakatuambia kama mtaweza kukaa kwenye hiyo nyumba, kama mtaweza. Sasa akasema watu wakubwa wameshindwa hapa, nyie vitoto mtaweza. Nikakumbuka mchungaji wangu alinifundisha habari ya imani. Haleluya.
Amen.
Nikashika ile maneno ya imani. Nakumbuka siku ile niliomba pale nikapona. Nikajiombea nikapona. Nikasema nitaingia. Nikaingia nikakaa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hakuna kitu, siku ya nne hakuna kitu, siku ya tano hakuna kitu, mwezi ukakatika hakuna kitu, mwaka ukakatika hakuna kitu. Baada ya mwaka kukatika, tukaanza kusikia maneno mtaani, wakasema hao watoto waliohamia hapo ni wachawi. Ni wachawi. Wachawi. Anasema kwa nini? Anasema kuna siku tulikuja tukakuta usiku, tukakuta ile nyumba inawaka yote moto. Tukajua hawa wamekwisha, acha kwetu.
Amen.
Tukajua hawa wameshakwisha.
Amen.
Asubuhi kuja kupita, tunaona nyumba ni nzima, hakuna kilio pale. Hivyo vitoto ni vichawi. Haleluya! Sasa najiuliza huyu aliyekuja akakuta moto na waka alikujaje?
Ndio mchawi sasa.
Alikujaje huyu? Alikujaje? Kichawi. Ukija kichawi utakutana mchawi wa wachawi, Bwana wa Bwana.
Mchawi. Hallelujah.
Haleluya! Yesu wetu ni mchawi wa wachawi.
Mchawi, yes.
Yesu wetu ni mwanga wa waanga, anga, anga, waanga, anga.
Yesu wetu ni mturutumbi juu ya waturutumbi wote.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Turutumbi wa Yesu na kiwango. Haleluya. Ni wa viwango. Haleluya. Oh. Chezea Waswahili, mtu anasema chezea hangine, hapa ni habaya.
Mm.
Haleluya, hapa yupo Yesu.
Amen.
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 Haleluya. Nyumba yako iwake maombi.
Amen.
Moyo wako uwake maombi.
Amen.
Biblia inasema ombeni bila kukoma.
Ukoma.
Lakini pia mahali pengine Yesu anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa tuombe. Unaona? Yesu anaenda anaomba kwa kugua, anarudi anakuta wamelala. Anasema jamani, ndugu, simeambia muombe. Sema basi acha tuombe katika jina la Yesu Kristo. Shetani toka kwenye mzizi wa kunde. Baba anaenda tena mara ya pili, anakuja anakuta wamelala. Mwisho wake akasema roho ilavi, lakini mwili ni dhaifu. Sasa usikubali udhaifu wa mwili ukushinde kwenye maombi.
Kweli.
Amen. Mwili ni dhaifu ndio, lakini uendeshe. Sema sasa hivi na maombi. Ninashukuru Mungu moyoni mwangu. Yaani nikisafiri na wewe, nikikaa na wewe, hutajua naomba saa ngapi, hutajua naombaje, lakini nataka nikwambie nimefika mahali ambapo yani karibia masaa 24 niko kwenye maombi. Haleluya. Nimefika. Unajua kuna yale maombi ya kiroko, maombi saa 9, unakutana saa 9. Saa 10:30 tunatawanyika tu. Maombi yameishia hapo. Mimi sina hayo.
Amen.
Haleluya.
Amina sana.
Mkiniita nitaingia, nitashiriki hayo, lakini mimi na ya kwangu yanaendelea.
Amen.
Haleluya. Yanaendelea, moto naendelea. Niko kwenye basi, moto naendelea.
Amina.
Niko kwenye ugali, moto naendelea.
Ndio.
Ndio maana wakati mwingine natembea na watu wanashindwa kunielewa. Nasikia haleluya, mtu anaweza kusikia nimelipuka haleluya, kumbe kuna vitu vilikuwa vinaendelea kule ndani. Yeye anafikiria labda ndivyo. Nina akili timamu. Haleluya.
Amina.
Na unaweza kujikuta niko mahali pale nacheka mwenyewe. Basi mchungaji ameuka, hamna. Kuna vitu ambavyo wewe huvioni mule ndani vinafanyaje? Vinaendelea mpaka vinanipa raha. Mpaka vinafanya hili linyama huko linafanyaje? Linatabasamu. Haleluya.
Amen.
Sio mtu wa maombi ya kidini haya ambayo ya risali moja, haya ambayo Elisha anatuhimiza, jamani tuombe kweli, tunaomba tena. Mungu ambariki Elisha, maana asingekuwa maombi ya Elisha hata ungekuwa umeshamalizika. Yanakusaidia haya risali moja limoja, lakini Mungu akusaidie. Haleluya.
Amen.
Mungu akusaidie, moto uendelee kwenye nyumba yako, ili maisha yako yakurejelee, ili vitu vyako vikurudie, hali yako ikurudie. Ifike pale sema, huyu mtu ametushinda, huyu mtu ametushinda, tumwachie. Si unakumbuka yule nani mzee Mpure alivyotuambia kwa habari ya yule shehe, wakashuhudia mke wa shehe akaokoka. Shehe akatengeneza beef kwa mchungaji, akasema mchungaji atanikoma, wanaendaje kuna nani, tutamuua, tutamuua. Wakatangaza kuua mchungaji, akamwendea kwa waganga usiku, anaamka wanakuta nyoka limezunguka, halafu fati limeenda mpaka kwa shehe. Kwa hiyo ile usiku ndio wangekufa. Kuja kufika saa 9 wanatangaza msiba. Si mnakumbuka hiyo story?
Mm.
Si mnakumbuka kabla afe wakaita shehe wa mkoa akaja. Shehe wa mkoa alipokuja akamwambia kuna nini? Sema, oh, ulienda kuchezea warokole? Ungeniuliza. Warokole wale hawachezewagi.
Amen.
Sisi watu tunawaonaga hivyo tunawaacha.
Mm.
Kwa hiyo kumbe sisi ni vigogogo.
Amen.
Haleluya! Vigogogo hatumezeki. Wewe ungetuuliza, ungeniuliza. Hawarokole hawa hawarogeki wale. Wale fanya tu mambo mengine, lakini wale sasa utakufa. Yaani alimwambia atakufa na kabla hajafa. Na kweli alifanyaje? Atakufa. Si umechezea pabaya. Hawa warokole wana maombi. Lakini kama huna maombi, asubuhi tu umekwenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Hebu mnisomee haraka haraka Waebrania, Mathayo 26:41. Haraka haraka. Mathayo 26:41.
26:41.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Amen. Kisha
Kisha
atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto.
26:41 anasema hivi: kesheni mwombe,
Mhm. Yes. Mhm.
25.
msije mkaingia majaribuni.
Kesheni muombe.
Ng'ombe. Yes.
Msije.
Mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Asante sana. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kuna majaribu mengine unayapitia ni kwa sababu haujakesha katika nini? Katika kuomba. Unashangaa. Unajua ilitokea kwenye miaka hiyo, niko na mke wangu pale. Huyu mke wangu alikuwa fire kweli kweli, alikuwa moto kweli kweli. Acha sasa hivi sijui anazeeka. Yaani tumezaa katoto ketu ka kwanza, kale ka Ibrahimu. Ka kwanza hapo hivi. Mimi nimeenda kazini, majirani hawapo, katoto kalipigwa juju. Katoto kalipigwa juju, kakatupa macho ni kama kakafa, yani kakazimika.
Ndugu mtazamaji, kumbuka kubonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoko hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka, na kumbuka kulike na kucomment. Karibuni wote, asante.